Maelekezo yaliyotolewa na TFF au na kamati nzima ya michezo na bodi ya ligi. Kwa sisi tumekubaliana na utaratibu waliouweka. Lakini pamoja na kukubali, watu wengi tumeshakula hasara. Ukizingatia mfano kama mimi binafsi, mimi nimetoka Kilimanjaro. Nina siku ya 4 naishi guest. Si ndio? Nimekuja kwa ajili ya mpira. Halafu unafika watu tu from nowhere, yani watu ambao wanatafuta kwa maslahi kwa ajili yao. Achana na maslahi ya mpira wa Tanzania. Kwa ajili ya maslahi yao binafsi wanasababisha mechi isichezwe. Si ndio? Kwa sababu kile kitendo cha kuwazuia Simba tu wasifanye mazoezi ni uharibifu wa mpira Tanzania. Kwa sababu sheria na kanuni zinajulikana kwamba timu mgeni atafanya mazoezi kwenye uwanja atakaofanyia nini? Atakaofanyia mechi, si ndio? Ukijiuliza nani kwa nini wamemzuia? Sasa hivi wanakimbizana. Kuna Wayanga nakwambia wao hawahusiki, anahusika ni meneja wa uwanja. Kwamba alikuwa hana taarifa ya nani? Ya timu ya Simba. Mimi siongei kama Simba, naongea kama mshabiki wa mpira Tanzania. Nitoe Usimba na Uyanga niweke pembeni. Hata kama angekuwa ni Yanga amefanywa hivyo, ningelaani hicho kitendo. Hata tu ujiulize, timu inajulikana kwamba itacheza mpira kesho ambayo ilikuwa ni leo. Halafu jana imezuiliwa kufanya mazoezi, si ndio? Kwa Kiswahili tu ambacho ni kidogo tu chepesi. Unamzuiaje huyo mtu asifanye mazoezi hapa aingie kucheza mpira? Si ndio? Sio haki. Lakini pia ngoja nimalize kitu kimoja. Ngoja nimalize kitu kimoja. Wao wamesema manager hana uwanja, hana taarifa. Si ndio? Lakini swali ukijiuliza, mabouncer walioko pale waliokuja kuzuia Simba ni mabouncer wa Yanga, wa nani, wa manager au ni wa Yanga? Si jibu tulionalo ni wa Yanga. Maana mimi nilikuwepo usiku ule, si ndio? Nilikuwepo hapo. Waliozuia ni wa Yanga. Lakini sasa unaweza ukajiuliza kama meneja hana taarifa, wale mabouncer wamekuja uwanja wa Taifa kufanya nini? Yaani ni vitu vidogo tu. Kwa hiyo huu mpira tuondoe mambo ya siasa, tuende kwenye mpira. Kwa point ya msingi tuwaombe TFF, si ndio? Wafate sheria na kanuni za mpira, waachane na mambo ya ruzaruza, kwa sababu Yanga wanachosema, wanasema Simba walikuja na waganga kwenye gari la pili. Ukiwaambia watu oneshe mganga hawawezi kuonesha. Hata tutaishije kwenye mpira wa kishirikina?
Ngoja tusikie maoni ya wengine.
Hatutakiwi kupotosha kwa maslahi ya klabu fulani. Hatutakiwi kupotosha mpira kwa sababu ya maslahi ya mtu fulani. Hakuna mshabiki wa Yanga anayeweza akakaa akathibitisha kwamba Yanga wamesema jana kulikuja waganga. Ila mimi ninayekwambia hapa nilikuwepo na vitu vyote vinafanyika nilikuwa naviona Siku ya jana.
Siku ya jana.
Issue ilivyokuwa hapa jana. Cha kwanza wamekuja Simba hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi. Meneja ndo alianza kuwazuia. Meneja wa uwanja alisema hana taarifa ya ujio wa Simba kufanya mazoezi hapa. Aliwazuia. Baada ya kuwazuia akabidi apate maelekezo kwamba Simba wapo na wanatakiwa wafanye mazoezi. Yule bwana akakubali wafanye nini? Mazoezi. Na Yanga wakawa tayari Simba wafanye mazoezi. Isipokuwa conflict ndogo tu iliyotokea hapa ni kwamba kuna watu ambao walikuwa hawahusiani, sio viongozi, sio wachezaji, sio benchi la ufundi. Tukawazuia. Hawa hawaruhusiwi kuingia ndani, wanaotakiwa ni viongozi, wachezaji na benchi la ufundi. Wakalazimisha. Subiri kidogo. Ukisema kwamba ngoja basi, si moja mmoja. Si moja mmoja.
Haya ni maoni yake, ngoja tuyasikie.
Haya ni maoni yangu. Nisema maoni ya bodi ya ligi. Umeona? Watu walivyozuiliwa wasiingie ndani, hawa wakasema kwa nini wote ni wakwetu, tunatakiwa tufanyeje? Kilichokuja hapa ambacho mimi kama mtu wa mpira ninachokiona ni kwamba Simba Yanga wameona hawa watu ambao hawahusiki kuingia humu wanataka kuja kutupiga hujuma. Na hawa Simba wanasema hawa ni watu wetu, lazima waingie. Na wenyewe wanaogopa hujuma. Kwa hiyo kilichopo hapa ni ushirikina tu ndio unaoonekana kwamba wakiingia hawa Yanga tutafungwa, wasipoingia hawa sisi Simba tutafanyaje? Tutafungwa. Na hawa bodi ya ligi wanaosimamia huu mpira, kitu kilikuwa kidogo tu. Hivi vitu viko duniani kote. Wala hakuna sehemu inayosema kwamba huyo asipofanya mazoezi akizuiliwa basi kesho mechi iwe hakuna. Hilo kitu kwetu huwa hakipo. Azam hajacheza mechi juzi na Simba hapa. Alifanya mazoezi hapa? Kama hajafanya mazoezi mbona mechi kacheza? Shida ilikuwa ni nini? Tuzungumze mpira, tuache story. Alikuja AS Vita hapa. AS Vita mbele ya Simba hajafanya mazoezi humu ndani na alizuiliwa akatoka nje. Mechi siku ya pili mbona kacheza? Simba tumekwenda Mwanza kule mbele ya Pamba, tumezuiliwa kucheza, mbona mechi siku ya pili tumecheza?
Leo tunaogopa nini kucheza? Ndio nakwambia brother, ushirikina ndio kitu pekee tunachokiogopa kwenye mpira.
Ngoja tusikilize maoni ya watu wengine. Kaka vipi?
Mimi niko poa.
Una yapi?
Mimi naitwa Eliasi.
Jina lako kwanza kufahamu.
Naitwa Eliasi Mkola. Mimi sitaki kuzungumzia hizo scenario za kuhisisha tu. Kitu ambacho nataka nikizungumzia hapa watu waelewe. Unajua ushahidi wa mambo ya kiushirikina hakuna evidence, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kidogo kuelezea. Na watu wengi wanaozungumzia hapa wamerudi kwenye scenario za hizo za ushirikina ambazo hizo ni ngumu kuwa na ushahidi. Mimi nataka kupitia maandiko mawili. Andiko la kwanza lilitolewa na Simba Sports Club, umeona jinsi ilivyo, na andiko jingine limetolewa na bodi ya ligi. Si nianze na la Simba ili nielewe hoja yangu iko wapi. Tuanze na la Simba. Sawa. Hii hapa. Paragraph ya 3 kwenye andiko la Simba, taarifa kwa umma leo toka masaa kadhaa nyuma. Inasema katika sintofahamu hiyo, Simba iliarifiwa na meneja wa uwanja kuwa hana maelekezo ya kuruhusu mazoezi kufanyika bila maelekezo ya kamishna wa mchezo. Pamoja na kamishna wa mchezo kuhusika kufika, mabaunsa wa klabu ya Yanga walivamia msafara wa Simba huku wakiendelea na vurugu, wakizua msafara wa Simba kuingia uwanjani kufanya mazoezi. Jitihada za Simba kupata ufumbuzi wa changamoto hiyo hazikuzaa matunda. Hiyo paragraph number. Kwa hoja hii, ukifuata hii paragraph ambayo Simba wenyewe wameiandika, ni kwamba kumbe meneja wa uwanja hakuwa na taarifa. Na bado kilichotokea baada ya hapo, sijui kama tunaelewana, baada ya yule meneja wa uwanja kupewa taarifa kwamba atakiwa kufanya mazoezi, mabouncer wamefanyaje? Sasa hofu yangu inanitia mashaka kwamba je, wale mabouncer wako registered kwenye vitabu vya TFF kama wafanyakazi wa Yanga, wanatambulika au ni watu tu waliokuja? Je, tuna ushahidi upi wa kuthibitisha kwamba wale kweli ni mabouncer wa Yanga? Je, na hivi vilabu kwenye kanuni zetu zinaruhusiwa kuwa na mabouncer, walinzi wao, security binafsi? Hoja yangu iko. Lakini hoja ya pili, unataka kunielewa nijue, nataka kuonesha uozo uko wapi. Hoja ya pili imetolewa na wenye mpira wao, mamlaka ya mpira, bodi ya ligi. Wanasema baada ya kupitia taarifa mbalimbali zikiwepo za maofisa wa mchezo wa vyanzo katika kamati ilibaini klabu ya Simba wakati wakielekea kutumia haki yake iliyoambatanishwa kwenye mamlaka ya uwanja hawakuwasiliana na ofisa yoyote wa mchezo. Sawa? Hii ni taarifa ya TFF. Na kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kwa maana yake nini? Kile kilichozungumzwa juu ya meneja kutokuwa na taarifa hiyo, TFF wamekinini? Wamekiconfirm kwamba yule jamaa hakuwa na nini kupitia hii taarifa ya TFF. Kwa maana yake tunakubaliana taarifa ya Simba na taarifa ya TFF kuna sehemu zimeoana kwamba huyo meneja anayezungumzwa ni kweli hakuwa na nini?
Taarifa.
Na taarifa. Sasa tunarudi kwenye hoja ya msingi sasa, baada ya hizo kukuambia. Je, duniani kote kitu gani huwa kinapelekea mchezo wa mpira wa miguu kuahirishwa? Cha kwanza tunasema kuna vitu kama vitatu. Cha kwanza ni lazima kuwepo na dalili ya maafa, labda matetemeko, mvua nyingi, barafu, majanga, yani majanga kwa ujumla. Ni sababu ambayo inaweza ikapelekea mchezo wa mpira kufanyaje? Kuahirishwa. Sababu ya pili ambayo hata FIFA wanaitambua ni sababu za kiusalama. Labda kwenye ile eneo husika kuna hofu huenda usalama ni changamoto, labda kuna inatathminiwa, labda kuna majasusi au huenda labda kuna kitu kinachotokea usalama wa watu ka. Hizo ni sababu kuu mbili zinazopelekea mchezo, si vinginevyo. Sijui mara nyingi ilivyo. Sasa kilichotokea jana ni makosa ya kikanuni ya Simba kushindwa kupata haki yake ya kufanya nini? Mazoezi. Na kanuni ziko wazi kwamba kama mtu ananyimwa haki yake ya kufanya mazoezi, kinachozungumzwa ni nini? Je, waliompokonya huyo haki adhabu yake ni nini? Iko wazi. Sijui mara nyingi ilivyo. Iko wazi. Lakini je, timu kugomea mchezo kanuni zake zinasemaje? Adhabu zake ziko wapi? Sijui mara nyingi ilivyo. Na zenyewe ziko. Kwanza, hakuna klabu yenye mandate ya kuahirisha mchezo.
Wenye haki ya kuahirisha mchezo au kusitisha ni wenye nini? Wenye dhamana, ambao hapa tutazungumzia bodi ya ligi. Sijui mara sivyo. Simba hawakuwa. Lakini kupitia hili chapisho, TFF ukisoma vizuri tayari wamewa protect Simba. Yaani chapisho la TF limesha iprotect Simba kwamba iko sahihi. Kwa maana nyingine, usitegemee kanuni ikafanya kazi kwa aina yoyote. Kwa nini? Kwa sababu kwanza Simba atarudi kusema wenye mpira wao waliwaje? Waliwailisha. Mimi nilitoa mapendekezo yangu sitashiriki, lakini wenye mpira wangu kutokana na mapendekezo yangu mimi wamesitisha. Kwa zaidi ya nini? Ya furaha. Yaani ule uwekezaji wao kwenye kusafiri, kula, kulala, yani gharama zote, kinachofuatwa ni nini? Ni furaha. Sasa furaha imekosekana. Tafsiri yake ni nini? Hii sio mara ya kwanza. Jambo kama hili, hii ni mara ya pili sasa.
Kwa maoni yako ni yapi?
Changamoto yangu na maoni yangu ni kwamba huu mlango ambao tunaufungua leo, kesho tutapelekea maafa makubwa. Yaani leo ni rahisi tunavyokiona, yaani tunachukulia poa. Lakini mimi ninachokuambia, angalia hizi jaziba. Ukienda unafanya tafiti zako ndogo ndogo, angalia hizi jaziba ambazo watu wanazo, hasira ambazo watu wanazo. Kuna siku zitafika mwisho. Yaani kuna muda unajua wanasema kila mtu ni kichaa, lakini ikifika ule muda ukichaa ukitoka, maana yake mtu hawezi kujizuia. Kwa hiyo nini kinachotaka kufanya? Kanuni zipo, ifike mahali zifuatwe. Zikifuatwa basi mimi ninachokuambia hatutaona tena hizi changamoto.
Shukrani sana.
Yeah. Asante.
Shukrani kwa maoni yako.